Mwaka una siku 365, ilikuwaje ukatembea na wanaume 1000? Na pia ukiachilia ndani ya hizo siku za mwaka, pia kuna siku za kawaida za mwanamke ambaye hawezi kukutana na wanaume. Wewe ilikuwaje ukatembea na wanaume 1000 ndani ya mwaka? Na ilikuwaje, ulikuwa kila ukitembea na mwanaume unaandika mahali au ilikuwa inakuwa vipi?
Nilipofika mjini nimekaa kama siku mbili hivi, siku ya tatu rafiki yangu huwa anatokaga jioni anarudi asubuhi, nikamuuliza, mbona huwa mara nyingi unaondoka jioni na kurudi alfajiri, vipi unafanya kazi gani? Akanambia, bwana we, pumzika kwanza, urefresh mind, mimi nitakupeleka tu kazini, bosi nimeshaongea naye. Nikamwambia sawa. Basi ilivyofika jioni siku hiyo, rafiki yangu akanichukua, tukafika mazingira ya baa, nikaonana na bosi, akaniambia kazi umepata, kwa hiyo nenda kajiandae, kesho jioni uje kazini. Lakini kwa kweli niseme tu kweli, pale hakunaga mshahara, ni kazi. Wanaweza wakaja wanaume, anakununulia labda kinywaji, inategemea, unaweza ukakutana na mwingine mkaelewana vizuri, lakini akawa naye ni mjanja pia. Kwa hiyo unatakiwa naye mwenyewe kuwa mjanja. Unaweza mkaelewana akakupa pesa yako, lakini akikuona kwamba ueleweki, labda hususan nichukulie tu kwamba kwenye kilevi, akiona umelewa sana, anaweza akakuchukua na hiyo pesa akakutumia pia na akakuacha. Lakini ilifika wakati inanilazimu tu nitumie kilevi kwa sababu ya mazingira.
Leo niko na huyu dada bwana, anatusimulia mkasa wake hapa. Anasema alikutana na wanaume 1000 ndani ya mwaka mmoja. Sasa alikutana nao vipi? Alifanya nao nini? Atatuelezea mwanzo hadi mwisho kisa chake kilivyokuwa. Karibu sana tu pamoja. Kikubwa kabisa usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata kipindi hiki hadi mwisho pamoja na vitu vyote ambavyo nakuwa na post mahali hapa. Karibu.
Lakini likizo ya mwezi wa 12 pale kijijini nilikuwa na rafiki yangu alielekea mjini, akaja likizo. Kwa kweli rafiki yangu nilimuonea wivu sana kwa sababu alipendeza. Katika kupiga stori za hapa na pale, nikamuuliza vipi maisha ya mjini? Akaniambia maisha ya mjini ni mazuri kama unavyoniona, nimependeza, nasuka vizuri na nini. Nilishawishika sana kwa kweli. Nikamwambia sawa, lakini vipi mjini hakuna hata misha ya kazi? Akaniambia kazi mjini ziko nyingi sana, ni wewe tu mwenyewe. Akaniambia lakini si unasoma? Nikamwambia ni kweli nasoma, lakini kwa kipindi hiki si likizo. Vipi unaonaje tukaenda kutembea wote? Akaniambia sawa. Kwa hiyo likizo ile mimi nikaondoka na rafiki yangu, lakini kuondoka kwangu mimi sikuaga familia yangu, nilitoroka. Nakumbuka siku ambayo nimetoroka, kwa kweli ilikuwa ni usiku sana. Rafiki yangu alikuja akinigongea mlango chumbani kwangu na nikaondoka. Nilipofika mjini nimekaa kama siku mbili hivi, siku ya tatu rafiki yangu huwa anatokaga jioni anarudi asubuhi, nikamuuliza, mbona huwa mara nyingi unaondoka jioni na kurudi alfajiri, vipi unafanya kazi gani? Akanambia, bwana we, pumzika kwanza, urefresh mind, mimi nitakupeleka tu kazini, bosi nimeshaongea naye. Nikamwambia sawa. Basi ilivyofika jioni siku hiyo, rafiki yangu akanichukua, tukafika mazingira ya baa, nikaonana na bosi, akaniambia kazi umepata, kwa hiyo nenda kajiandae, kesho jioni uje kazini. Ilivyofika siku hiyo nikaingia kazini, nikawa nafanya kazi kiugumu ugumu, kama unavyojua mtu ambaye anatoka kijijini, shughuli za baa ni ngumu kwa kweli, mpaka uje uzoe inachukua muda. Lakini kwa vile nilikuwa na rafiki yangu, ilikuwa kuna wepesi kidogo, kwa sababu alikuwa akinielekeza kufanya hiki na kile. Ilivyofika mwezi nikaona hakuna mshahara. Nikizungumza na rafiki yangu ambaye ndo kanileta pale na yeye ndo mwenyeji, ananiambia usijali, si unajua mabosi hawa wakati mwingine mishahara inachelewa, kwa hiyo kuwa mvumilivu. Nikamwambia sawa, nikaendelea kuvumilia. Lakini kwa kweli niseme tu kweli, pale hakunaga mshahara, ni kazi. Wanaweza wakaja wanaume, anakununulia labda kinywaji. Mimi kama unavyofahamu siwezi kutumia kilevi, lakini ilifika wakati inanilazimu tu nitumie kilevi kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo inakuta wakati mwingine inafika huna hela ya kutumia, mshahara ndo vile.
Unawaza, rafiki yangu ndo kashanichukua na ndo nimeshakuja hapa, nimetoroka shule, nami nilikuwa mwanafunzi nyumbani, nimetoroka. Kwa hiyo nakuta nilikuwa nikifikiria vitu vingi sana, kwa hiyo ilinilazimu tu kuvumilia na kuendelea kufanya kazi.
Ikaanzaje yani ukaja ukaanza ukajiuza, ulianza anzaje siku ya kwanza? Yani ilikuwaje mpaka ukashawishika kwanza kuingia kwenye kujiuza? Ni kwamba maisha tu ya kukosa mshahara au ilikuwaje?
Kukosa mshahara nayo ilikuwa ni sababu ambayo inachangia, na rafiki yangu kwa sababu yeye alikuwa ni mzoefu, kwa hiyo unakuta kuna wakati unafika tukifunga pale kazini, ananichukua tunaenda kwenye mabaa mengine, tunaenda kukaa kule mpaka saa 6, saa 7. Kwa hiyo unakuta kwa sababu nilishaanza kujifunza funza kunywa pombe, najikuta na mimi nashawishika naingia katika mambo hayo.
Mwaka una siku 365, ilikuwaje ukatembea na wanaume 1000? Na pia ukiachilia ndani ya hizo siku za mwaka pia kuna siku za kawaida za mwanamke ambaye hawezi kukutana na wanaume. Wewe ilikuwaje ukatembea na wanaume 1000 ndani ya mwaka? Na ilikuwaje, ulikuwa kila ukitembea na mwanaume unaandika mahali au ilikuwa inakuwa vipi?
Ni kweli nilikuwa nikinoti kwa sababu ni kitu ambacho nafanya ambacho sikuwa na idhara yangu, ila kulingana tu na hali halisi. Kwa hiyo ikanikuta nifanye hivyo. Kwa hiyo ilikuwa hata nikinoti kwamba leo nikikutana na mtu na noti kwamba leo nimekutana na mtu ama mmoja ama ni wawili ama kwa siku ni wanne hivyo yani. Kwa hiyo ilikuwa nikiwaza sana, nawaza ni heri nifanye hicho kitu ili nipate matumizi, kwa sababu nafikiria nikirudi kijijini watu watanicheka, nimetoroka shule, mimi ni binti mjinga, nimetoroka familia yangu, nimeiacha katika maswali sana. Kwa hiyo ukajikuta tu inabidi niishi. Nilifika wakati nimezoea.
Kwani mjini ulikuwa unaona wasichana wakijishughulisha na kazi zingine zingine, kwani wewe haukupata hiyo akili kwamba tena mimi basi hata nichukue kibeseni cha matunda niuze au nichukue hiki nifanye? Kwani haukufikiria kitu kama hicho?
Kwa haraka haraka ilikuwepo ni ngumu kwa sababu mji nilikuwa na ugeni nao. Na kingine nilishazoea niseme. Kwa hiyo najikuta kwamba napata pesa ya matumizi ya haraka, kwamba hata nikihitaji kusuka pesa naipata kwa haraka, nikihitaji labda kubadilisha simu ya gharama pesa nahitaji kwa haraka, kwa sababu nilikuwa nikikutana na wanaume wengine wana pesa. Swala la kukupa 200,000, 300,000, 50,000, 30,000 ni kawaida. Kwa hiyo napewa pesa kulingana na mnavyokubaliana. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nikaona hiyo ni kazi nyepesi ambayo naweza kuishi mjini.
Kuna wanawake wanadai kwamba kuna wanaume ambao wanakuwa wanawatoroka, yaani anakuchukua nenda na wewe mahali, lakini mwisho wa siku anakutoroka. Hukuwahi kukutana na kitu kama hicho kwenye maisha yako, na ilikuwaje kama ulishakutana nacho?
Kwa kweli kazi hiyo hizo changamoto zipo. Inategemea, unaweza ukakutana na mwingine mkaelewana vizuri, lakini akawa naye ni mjanja pia. Kwa hiyo unatakiwa naye mwenyewe kuwa mjanja. Unaweza mkaelewana akakupa pesa yako, lakini akikuona kwamba ueleweki, labda hususan nichukulie tu kwamba kwenye kilevi, akiona umelewa sana, anaweza akakuchukua na hiyo pesa akakutumia pia na akakuacha.
Na ikawaje katika kukaa mjini hukuwahi kukutana na mtu wa familia yako labda mjini, au wewe mwenyewe kupiga simu nyumbani au kuwajulia hali au kuwatumia chochote, kama unapata kitu kawatumia labda mama bwana, niko mjini sehemu fulani nafanya, au ulivyoondoka ndio ulikata mazoea moja kwa moja na nyumbani?
Mimi sijawahi kuwatumia chochote kwa sababu mimi ni binti ambaye nimelelewa mazingira ya dini sana. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hicho kama unavyofahamu kwamba sikupendezewa. Kwa hiyo hata naona nikimtumia babangu ama mamangu hii pesa, kwa kweli ilikuwa niaona kama ni ya haramu pia.
Kuna magonjwa wewe katika kuishi kwako, yani katika kipindi ambacho ulijiuza ndani ya huo mwaka mmoja ambao ulitembea na wanaume 1000, haujawahi yani kwanza siku ambazo unaanza hukuwa unaogopa kama kuna magonjwa ambayo unaweza ukakutana nayo?
Kwa kweli wakati naanza sikuwa na hiyo hofu kulingana na maisha. Maana ilivyofikisha ndani ya miezi 4 5 niliona mazoea kwa sababu unapata pesa na nafanyia starehe. Kwa kweli hilo sikuhofu, lakini siku zinavyozidi kwenda nikakaa chini na nikatafakari, nikasema hii kazi nitafanya hadi lini? Kwa sababu hata nilikuwa nikipata pesa sifanyii maendeleo zaidi ya kula vizuri, kusuka, yani hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilifika wakati nikaamua niache.
Katika kipindi chote ambacho ulikuwa unajiuza, hakuna siku ashatokea mwanaume akataka labda kukuoa au?
Ahadi kwa kweli ni nyingi, lakini ilifika wakati na mimi mwenyewe ni mjanja. Mwingine anakuahidi kwa sababu anahitaji tu akutumie, lakini anakuwa sio mkweli. Lakini unavyofahamu wanaume wengi, mwingine anaanza kuanza kabisa, nataka nikuoe, we ni binti mzuri, nataka uachane na hizi kazi. Unapomkubalia, unamuona siku baada ya siku mbili anakupiga chenga.
Kuna waume za watu au watu wanaume pia ambao ni mabachela. Unahisi wateja ambao walikuwa wengi labda katika 1000, unahisi asilimia kubwa ilikuwa ni watu gani? Waume za watu au ni wanaume mabachela?
Asilimia nyingi ni wanaume mabachela. Kwa kweli hao ndo walikuwa wateja wetu wakuu mara nyingi sana.
Sasa katika kujiuza kwako kwa mwaka mmoja, kuna mambo ya kinga maana au kupata mimba nini? Hukuwa kupata mimba au mlikuwa mnajizuia kwa staili gani?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi sijawahi kupata mimba, na nilikuwa nikitumia kinga pia kwa mtu ambaye naona kabisa huyu simuelewi. Lakini nilikuwa na wateja wangu baadhi, nilikuwa nikienda nao tu sawa, kwa sababu mwingine alikuwa kama naweza kumchukulia kama mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa ipite labda baada ya siku mbili, siku tatu anakutafuta, na hata kama labda haujakutana naye kimwili, anaweza akakutumia pesa ya matumizi, kwa hiyo unakuta mnamzoea.
Baada ya kuachana nayo biashara, labda tufanye sasa hivi, yani umeshaachana ile biashara na ushaisahau na ushaachaga, unaichukuliaje ile hali? Yani unamuonaje mtu anayefanya labda ile biashara, yani unamchukuliaje?
Mimi baada ya kuchoka nikaona niachane na hiyo hali. Cha kwanza nilichukua hatua ya kwenda kupima. Nilivyoenda kupima nikajikuta niko salama. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana, kwa sababu ilivyofika wakati nilikuwa nikifanya mambo nikajihisi si salama tena, lakini namshukuru Mungu niko vizuri. Nikajikuta niko sawa, nikaingia kwenye biashara ndogo ndogo, japo nilikuwa nikifanya starehe nyingi sana, kula vizuri, kusuka, kuvaa vizuri nini, lakini nilikuwa nikijiwekea akiba akiba. Kwa hiyo mwanzo wa siku nilivyojikuta nimepima sina malazi, nikaingia kwenye biashara ya ujasiriamali.
Kuna wasichana wengi wanaamini kwamba hawawezi kuacha hiyo biashara. Ni kweli ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani au kinawezekana, lakini wanaogopa tu.
Nachokiona mimi ni kwamba kujiendekeza, lakini kuacha inawezekana. Mwingine nikisema kujiendekeza kwamba anawaza nikiingia kwenye biashara nyingine, kwa sababu ile kazi inahitaji uwe vizuri, usuke vizuri, uvae vizuri, uwe kwenye muonekano, maana ile nao ni biashara. Kwa unapojiingiza katika biashara nyingine, muonekano ule lazima unakuwa unapotea. Kwa mwingine anawaza kwamba hivi nilivyo, natumia labda mafuta mazuri, leo niwe nafanya biashara ya kukaa juani, labda nauza karanga, nauza machungwa, nauza ni nini. Kwa hiyo lazima nitabadilisha muonekano wangu. Kwa hiyo anawaza kwamba kile ni kitu kigumu, lakini kuacha inawezekana pia.
Hebu basi mwambie mtu anayejiuza sasa hivi ambaye labda ana muda mrefu au anaogopa kuacha na kufanya biashara nyingine au ana ile aibu ana nini, hebu mpe neno la kumshauri.
Mimi cha kwanza ni shauri wasichana wenzangu, mabinti wenzangu. Kwanza usishawishike kutoka kijijini kwenye familia yako na kuelekea mjini ikiwa huna uhakika na kazi hiyo, japo mtu unamfahamu. Kwa kweli hiyo ni mbaya. Ni heri labda ukifika alika ukiwa msichana ambaye unaanza kujitambua, kwa kweli hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Na pia kwa kweli tuache, kwa sababu hizi kazi zina matatizo mengi. Unaweza ukapata matatizo ambayo kiasi kwamba ukawa na ulemavu, kwa sababu wengine ni wahuni. Unaweza ukamwona mwingine mstaarabu lakini ni muhuni, anataka tu kufanyia ushenzi ili kukomesha hii tabia. Kwa kweli niseme tuache, si kitu kizuri, na kuacha inawezekana, na shughuli nyingine kufanya inawezekana, na maisha yakaendelea.
Baada ya kuachana nayo kitu sasa hivi unafanya biashara zako ndogo ndogo, ni muda gani unaona una faida? Sasa hivi unapofanya biashara ndogo ndogo pale labda unapata hela ndogo kwa siku, au ni kipindi kile ambacho ulikuwa unafanya biashara ile lakini unapata hela nyingi? Ni kipindi gani ambacho unaona una mafanikio, ndio umepiga hatua kimafanikio, yani kimaendeleo?
Kwa sasa naona kwa kweli naona na mafanikio, japo na yale ni mafanikio, lakini inafika wakati unachoka. Huu ni mwili. Sababu inafika wakati ukilala ndani ya siku mbili, siku tatu hujaingiza hela, unaona kama umepungukiwa. Lakini biashara ndogo ndogo hata ukijiwekea kwa siku shilingi 3,000 bado ni nyingi pia, na pesa ya kula nako inapatikana, japo utafanya starehe kama zile za mwanzo.
Na familia yako sasa hivi inajua kwamba unajishughulisha na kazi ndogo ndogo, sio? Ina wana Kuna zile baraka ambazo wazazi wanakupa baada ya kuacha shule, ukaingia kwenye biashara ya kujiuza, ukaja ukaiacha, ukafungua biashara zako ndogo ndogo, ukarudi nyumbani au hujarudi mpaka sasa hivi nyumbani kwenda labda kuomba baraka za wazazi?
Mimi nilivyoacha hizi kazi nikaingia kwenye biashara zangu ndogo ndogo, lakini nikaona ni njia nzuri nielekee kwenye familia yangu, kwa sababu nilikuwa na maswali ya kujibu pia, hata nikiulizwa mjini unafanya kazi gani, na maswali ya kujibu. Kwa hiyo nikaona ni vema niende kwenye familia yangu. Nilikiri kwa kweli, nikaomba msamaha kutosha. Unavyojua mzazi kwa mwanawe, hata kama angekuwa umemkosea kiasi gani, itafika tu wakati atakusamehe, yataisha. Na nikatoka kule kijijini na mdogo wangu nikakaa naye hapa mjini, na akaona shughuli ambayo naifanya na akapeleka ujumbe pia, kwa hiyo nao ilisaidia.
Hebu wape neno moja wale watu ambao wazazi ambao wana mabinti zao ambao hawawashauri kwamba binti yangu kwenye maisha kuna kitu hiki na hiki na hiki, au kuna marafiki wa aina hao unaweza kukutana nao wakakushauri kwamba twende mjini hivi na hivi. Hebu wape wazazi neno moja na wewe.
Mimi ni shauri tu upande wa wazazi wetu, kwa kweli unapomuona labda binti amebadilika kufika rika fulani, kwa kweli kuwa naye makini, ama unapomuona kuwa na rafiki ambao kwa mzazi unaona umuelewi, ni kukaa naye tu chini, binti yako kumuonya na kumuelekeza. Na pia binti wa kike na mama kuna siri. Sisi wazazi kumueleza binti yako ukweli, kuna maisha 1 2 3, kwa hiyo pia unakuta inasaidia binti, inamjenga akili pia.
Mtazamaji, hiki ni kisa kidogo ambacho kina mafunzo ndani yake. Kikubwa, ili uweze kupata visa kama hivi vingi kabisa, naomba ufanye kusubscribe. Kusubscribe hakuchukui gharama wala muda wote, nitumie tu sekunde moja hii kubonyeza neno subscribe, basi tuweze kuwa pamoja kwenye vipindi hivi na vingine kama hivi. Asante sana na karibu.